Nikasema kwamba ngoja niende dukani nikakopa kilo 3 za ngano, kwa sababu baba alisema pikeni hata maandazi mpike mpate kupata mtaji. Kwa kweli nilifanya hivyo, nikapika hayo maandazi kilo 3 ya kukopa. Kwa kweli niliona mkono wa Bwana kupitia hilo neno la baba yangu ambaye hajawahi kushindwa hata leo na kesho na milele yote. Mimi Bwana namshukuru Mungu, kutoka hapo nilipata kweli mtaji kupitia hiyo kilo 3, na imezaa, hema langu imepata kuongezeka na ghala langu limejaa. Ninamtukuza Mungu kwa kila neno anaotushibisha baba hapa. Baba, nakupenda sana kwa sababu unanijenga kiufahamu, unanipa maarifa ya kuishi, ya kumheshimu kila mtu. Ongea na mtu upate fursa, usijisikie kwamba wewe unaweza. Hamna. Aliyemtii baba yake atapata ushindi siku zote. Haya baba, nimekuja na shukrani zangu. Mume wangu ameniambia we nenda ukawakilishe, ukamshukuru Mungu kwa kila tulichokipata hapo nyumbani. Hatujawahi kupungukiwa. Alisema baba kwamba muishi kwa amani, msiwe mnapima chakula cha kwenda kufuata dukani kwenye lambo, mafuta. Naomba uamini neno la Mungu, utakuwa na utele ndani ya nyumba yako. Kwa kweli huo utele nimeuona, ufugaji nimetumia. Baba alisema tufuge hata kuku, jifunze hata cherehani. Yote hayo mimi nimeyaishi. Nimejifunza cherehani kwa muda mfupi sana, nikawa nimejua. Na ufugaji niko nautumia, na kuuza nguo. Baba alisema msiuze nguo za mitumba, ingia dukani nunua vitenge. Niliwahi kuchukua vitenge kupitia hiyo mtaji wa kutoka kwenye maandazi, nikachukua mtaji wa shilingi 300,000. Kila nikienda napata hata 500,000 na kuku na kuja nao. Kwa kweli baba, nakushukuru sana, utatujaza maarifa na kuishi kwa amani. Na ushuhuda baba, hapo nyumbani kwetu ninaomba sana wanakanisa tusiende kwa waganga. Babangu mkubwa amefariki, tumemzika mwezi uliopita. Mke wake akabaki hapo nyumbani. Baba alikuwa mganga wa kienyeji. Baada ya hapo watoto wake huyo mama wakaanza kumfukuza, akawa ameondoka. Baadaye akarudi. Usiku wa kuamkia jana amepigwa nondo kichwani akawa amekufa. Kulikuwa na mjukuu wake tena, na akasema kwamba nikamsaidie, na yeye wamempiga mpaka wamemuua. Hapa nilipo baba, nimekuja kwamba mimi nisimame tu kwa Mungu kwa sababu ameniokoa. Hata nikienda huko sitaenda kusaidia kitu.
Aliyekufa ni mganga nani?
Babangu ameacha mwanamke, ndio watoto wake inasemekana wamemuua.
Baba yako
Babangu mkubwa
ameuawa na watoto wake.
Ameua tu, alikuwa anaumwa kisukari, afu hawa wampeleke hospitalini, wanasema kwamba amelogwa na mke wake. Alafu baba yangu tulikuwa namtegemea sana.
Basi mama, basi Mungu akufariji. Amina mwanangu. Pole. Haya, nilikuwa nawaambia sasa, umeona?
Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa Priska Charles, natokea zoni ya Korinto Kinaga. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ilikuwa mwezi wa pili tarehe 27, nilitoka nyumbani na kuja ibadani. Nilifika mjini pale Uhindini, barabara inayokaribia kwenye mataa, nikataka nipige kona sasa nielekee njia ya kuja huku kanisani. Nilipotaka kupiga kona, wa bodaboda kanigonga. Nikawa nimegongwa na bodaboda, nikaanguka, nikaumia mguu. Mguu uliumia vibaya sana, watu wakajaa pale. Nikasimama, wakasema simama tuangalie. Nikasimama, wakaniangalia, nikajaribu kukanyagisha mguu wangu chini, wakasema mguu haujaumia, haujavunjika. Nikasema Mungu nisaidie, mguu wangu haujavunjika. Nikashukuru Mungu.
Wa bodaboda sasa ikawa tumeenda dukani kununua dawa pale, wakaniambia hivi rudi nyumbani, na mimi nikasema hapana, mimi naenda kanisani. Wa bodaboda akawa amenileta mpaka hapa kanisani. Nimefika, nimesikiliza ibada huku nina maumivu, ila nilikuwa namuomba Mungu anisaidie, Mungu aniponye. Ilipoisha ibada, baba akaita wageni, wageni walipokuja mbele wakaombewa. Walipomaliza kuombewa na mimi nikatoka mbele. Nikaja nikamwambia baba, nimepata ajali kupitia hivi na hivi. Baba akaniambia mmemkamata, yeye alisimama. Akaniombea baba akasema utapona mama. Nikasema amina. Nikawa nimerudi nyumbani, nimeendelea na maumivu siku hizi za katikati. Baadaye mama tena, namshukuru Mama Lucy alikuja akaniombea na yeye, mama ubarikiwe. Kufikia leo mguu wangu umepona. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoendelea kunitendea. Toka nimeokoka hapa nilikuwa nasumbuliwa na matatizo mengi, maumivu mengi, mpaka na familia. Kila mwezi tulikuwa tunaugua, tulikuwa tumeandaa na madaftari ya kwenda hospitalini, lakini nilipookoka sijawahi kwenda hospitali tena kusubiria eti niingie kwenye mlango wa dokta. Ninaumwa zile homa za kawaida, ninajitibu tu na kumuomba Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Pia namshukuru Mungu Baba kwa mafundisho yake. Alisema kwamba tukodi mashamba. Toka mwaka jana nilikodi shamba, nikawa ninalima, ninapata chakula cha kutosha. Ninamshukuru Mungu, sijawahi kulala na njaa. Ubarikiwe baba kwa mafundisho yako. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa majina naitwa Anastasia Joseph. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa ninaishi kwa kuumwa kila mara, kila mara naumwa tumbo. Yaani nilikuwa siumwi nani ugonjwa mwingine, ni tumbo. Yaani kutembea unashindwa. Ikafika sehemu nikasema jamani, mbona wengine nawasikia wanatoa ushuhuda wamepona, mimi hamna. Basi Mungu ana upendeleo. Basi babangu akaniambia, hivi wewe una akili? Mungu hana upendeleo, atakubariki tu na utapona. Nikaondoka nikaenda nyumbani, nikakaa huko miezi miwili, nikarudi. Nilivyorudi nikakaa, nikaendelea tena kuja kanisani. Lakini kwa sasa napenda kumshukuru Mungu, nimepona. Na ninapenda kumshukuru tena Mungu, amenitendea mambo mengine makuu. Yaani nilikuwa sina kitu chochote, nikawa nafanya kazi hotelini, nikaachana na hiyo kazi, nikawa ninalima. Yaani kule nyumbani ukimpa mtu shamba anakulimia, we unapanda miogo. Nimeuza miogo nikapata hela, nikanunua kiwanja, nikaja nikaanza kujenga. Sasa hivi nimebakiza kupaua. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Matias. Napenda kumshukuru Mungu. Kipindi cha nyuma hapo nilikuwa na ugonjwa, yaani nilikuwa nahisi tu kizunguzungu na kuanguka, lakini sasa hivi nimepona, namshukuru Mungu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gaspar Chonya. Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa maana fadhili zake ni za milele. Andalio la moyo ni la mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Namshukuru Mungu, nimesimama hapa kwa niaba ya familia. Mungu ametujalia siku ya tarehe 22 alitujalia mtoto wa kiume anaitwa God Bless. Kwa hiyo namtukuza Mungu.
Siku zote za maisha yangu tangu nimekanyaga madhabahu hii, Mungu ni mfinyanzi. Amenifinyanga jinsi apendavyo yeye. Alianzia kwangu mimi na kwenda kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nimekuwa katika madhabahu hii sijawahi kujuta. Na leo hii nilivyo sivyo nilivyokuwa. Ni mtu mwingine. Nazidi kumtukuza Mungu kwa sababu hata saa zingine nisipokuja kushuhudia, nilizidi kumwomba Mungu kwamba anitumie mimi kuwa ushuhuda. Maisha yangu nilivyokuwa na sasa hivi nilivyo. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa majina yangu zamani nilikuwa naitwa Eva, lakini nilipobatizwa nikaitwa Neema Mabuga. Nakuja hapa kutoa ushuhuda pamoja na mafundisho ya baba. Alinifundisha vizuri. Mwezi wa 12 niliokoka hapa. Lakini nilipookoka nikapata tena majanga. Mgeni alikuja hapo kwetu akatufanyia mambo mabaya, akaiba vitu karibu, tukawa tunalimbikizwa sisi kulipa. Kweli niliokoka mimi, ni watoto wangu wakasema tuende kwa waganga, mimi nikakataa, nikasema mimi nimeshaokoka, mbele kwa mbele tuende kwa baba. Tukaenda kwa baba, katupa maswali hapo mafundisho. Kweli nilienda kutumia hayo mafundisho hayo. Yaani wale watu wa kudai walikuwa wanatudai 990,000. Tukasema sasa hivi tufanyeje? Hatuna hela. Tukaambiwa tuuze kiwanja, kiwanja nacho ninacho kimoja. Nikaanza kulia tu. Nikatuma habari kwa ndugu zangu. Ndugu zangu hakunichangia hata senti. Nikasema nifanyeje? Hapa nisimame na jina la Mungu. Kweli nikaanza kusimama na jina la Mungu. Nikasema hivi, mimi sitalipa kwa hela yangu wala kuuza kiwanja changu. Wao watakuwa wanakata huko hela yao. Mimi siwezi kuteteleka, niko kwa Mungu. Na kweli niliwasiliana nao, nikapiga simu nikawaambia mimi sina hela, ama kukata mkate huko kwenu. Wakasema sisi hatuna habari ya kukata hela yetu, utauza kiwanja, ukishindwa mtoto wako tutakuja tumchukue tukamfunge. Nikasema haya, njoni, lakini na mimi nasimama na Mungu wangu. Kweli kesho yake wakanipigia simu, mama, tunakusamehe, kwa hiyo tuwe tunakata hela yetu huku. Tukaendelea hivyo. Tulipoendelea tukaambiwa miezi 5 kutoa hiyo hela, kwa kila mwezi 200,000. Nikaanza kusimama na maombi na mafundisho ya baba. Nikasema hivi, hiyo miezi sitaimaliza, mwisho wataipunguza. Nasimama na baba kwa sababu sina ndugu wala nani wa kunisaidia. Kweli tulilipa. Juzi mtoto wangu akaja akasema, mama, jina la Mungu linatawala, tumepunguziwa 200,000 kwa sababu mwezi huu ndio tunamaliza, mwezi ujayo hilo tumefutiwa. Haleluya, wana wa Mungu. Narudi kwamba hapa nilikuja ninaokoka mwezi wa pili, alafu nilikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na duka hapo Manzese, lakini jamaa ajabu, sijui wachawi, sijui ya nini, nikaja nikapigwa, nikamaliza duka, nikaanza kuumwa, nikaanza kuhangaika kwa waganga. Nilikuwa na maviwanja nikamaliza kupeleka kwa waganga, hakuna chochote, mpaka nikaja kuokoka hapa. Nilipookoka hapa maradhi yakaisha. Mkono huu ulikuwa hunyanyui ndoo hivi, lakini sasa hivi niko mzima kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, wana wa Mungu.
Yaani mwezi huu amenipa kibali Mungu, kanituliza moyo. Nilikuwa na machozi lakini kanituliza naye akanipa kibali. Hapo nashukuru kwa uwezo wake pia na mafundisho ya baba. Baba, asante kunifundisha. Hapo ndio ninaishia hapo, mengi sita sema zaidi.
Amina.